Alipokea vitambulisho vya mabalozi sita ambao juzi walitumwa kuhudumu nchini Kenya. Nusu ya mabalozi hao watahudumu wakiwa humu nchini, ilhali wengine watakuwa kwenye ofisi zao katika taifa jirani la Ethiopia. Bi Giovanna Valverde Stark wa Costa Rica, Isatou Bundu wa Sierra Leone na Jeronimo Rosa wa Msumbiji watahudumu wakiwa jijini Nairobi. Mabalozi watakaohudumu wakiwa nchini Ethiopia ni Nesta Alejandro wa Uruguay, Jainaba wa Gambia na Khadijetou Mbarek wa Mauritania. Rais ambaye aliandamana na afisa wa utumishi wa umma Daktari Joseph Kinyua na katibu katika Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni Balozi Macharia Kamau aliwakaribisha mabalozi hao jijini Nairobi na kuwatakia kila la heri wakati wa ziara yao ya kikazi hapa nchini.
Appoints me as the Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Republic of Costa Rica to Kenya. First of all, please allow me to take this opportunity to convey to Your Excellency warm and fraternal greetings from His Excellency Carlos Alvarado Quesada and extend on behalf of the Costa Rican government and people best wishes to the government and people of Kenya.
Thank you.
The opening of the first embassy of Costa Rica in Africa since 2018 is a sign of our country's interest and effort to advance in strengthening a strategic relationship with this continent.
Thank you, my sister.
Thank you.
Welcome, and feel very, very, very much at home.
Thank you, Excellency.
I know you're based in Addis Ababa, but I know Kenya is less than 2 hours away.
Yeah. Certainly, Excellency.
So that means that we expect you
Your Excellency, Mr. President Uhuru Kenyatta, Mabibi na Mabwana, I have the honor to present to Your Excellency a letter of recall of my predecessor and my letter, credential letter, by which His Excellency